Hello. Nitasoma Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu. BWANA ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu niongoza. And inaendelea ikiendelea. Pia tutasoma Zaburi 103 mstari wa 13. Inasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Pia tutasoma Mithali 6:32 inayosema, Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote mnayoyahitaji. Pia tutasoma Petero wa kwanza mstari wa 5 mstari wa 7 inasema ya kwamba mkitwika yeye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Pia tukisoma Zaburi 32 mstari wa 7, ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso. Zaburi 73 mstari wa 24 inasema, utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Na Wafilipi 1 mstari wa 6, yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya mwisho. Na pia Zaburi 31 mstari wa 15, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Bwana asifiwe. Nataka kukushauri na kukutia nguvu wewe ambaye umekata tamaa, hujui ufanye nini, unaona kama umeshindwa na maisha. BWANA ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Je, uhusiano wako na Mungu, je, uko karibu ama ulimwacha Mungu? Kama ulimwacha Mungu, hebu jirudishe, jirudie na urudi kwa Mungu. Enda mbele zake, tubu dhambi zako, tengeneza uhusiano wako na Mungu, na ndipo Bwana atakuwa mchungaji wako na wewe hautapungukiwa na kitu. Watoto wa Mungu sio wa kupungukiwa. Na hapo tumeendelea tukisema, tukasoma Zaburi 103 mstari wa 13 ikasema, kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana atakavyohurumia wamchao. Wewe ukiendelea kumcha Bwana, Bwana atakuhurumia. Na tukaendelea tukisema ya kwamba katika Mithali 6:32, Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Mungu anajua kila kitu unachohitaji. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu anajua kila kitu unachohitaji wewe. Cha msingi ni kumuita, ataitika. Tunapoendelea tukasoma na First Peter mstari wa 5, Biblia ikasema, mkitwika yeye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Mungu wetu hujishughulisha sana kwa mambo yetu. As long as tunamcha kwa uaminifu, tunamtafuta kwa uaminifu, yeye atashughulika kwa kila jambo. So usijisumbukie kwa jambo lolote, ila kwa kusali na kuomba na kumtafuta Bwana, maana anapatikana. Tukasoma Zaburi 32 mstari wa 7 ya kwamba ikasema, ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso. Mungu atakuwa stara yako. Mungu awe stara yako wakati unapitia, wakati sahihi huenda unapitia majaribu, unapitia mateso, huenda unahisi kushindwa, huenda unahisi kukata tamaa. Wacha Mungu akawe sitara yako, akakustiri Mungu, atakustiri Mungu, atakuhifadhi Mungu. Na pia tukasoma ya Zaburi 73 mstari wa 24 ikasema, utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Mungu atakuongoza kwa shauri lake, atakuongoza kwa njia zake, atakuongoza wapi kwa kwenda, lipi la kufanya, lipi la ambalo si la kufanya. Atakuongoza, atakushauri, atakuongoza kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na pia tukaendelea tukisema ya kwamba yeye aliyezianza kazi njema mioyoni mwenu atamaliza hata siku ya Kristo Yesu. Hiyo ni Wafilipi 1:6. Yeye aliyezianza kazi njema mioyoni mwenu, Mungu aliyeanza kazi njema moyoni mwako ataikamilisha. Pengine unahisi kama umeanza huduma ama umeanza jambo lolote, usiwe na mashaka, kwa sababu yeye Mungu aliyeanza kazi njema ndani yako ndiye yeye atakayoikamilisha. Na tukamalizia hapo na Zaburi 31:15, nyakati zangu ziko mikononi mwako. Inatueleza ya kwamba unafaa ufahamu ya kwamba wakati huu Wakati huu unaopitia, nyakati hizi ambazo tunapitia ziko mikononi mwa Bwana. So hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kurudi nyuma, hauna haja ya kutoendelea na kusonga mbele. Endelea na kumwamini Bwana, endelea kumtumaini Mungu, endelea kumtafuta Bwana, na yeye atakuwa mchungaji wako na wewe hautapungukiwa na kitu. Mungu akubariki. Unapobarikiwa na ujumbe huu, tafadhali share, like, comment, na Mungu atakubariki sote. Shalom.